Hata ushinde zote uweze kumfikia. Umeona mahesabu hayo?
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunahitaji tupate cabinet kama wenzetu walionayo. Hiyo kidogo watu wataniona tofauti.
Tupate viongozi kama wa Yanga.
Tupate ile cabinet ya watendaji.
Viongozi sasa.
Bora watendaji ambao wao wakikaa sehemu wanaweza kukupa kitu.
Ndio. Kwanza wanatisha.
Bwana, hii tiki unataka uwe na akili sana lakini huwezi kunielewa. Yanga mwaka huu ni Yanga mbovu mno. Lakini aina ya utendaji walionayo wanachukua tena, wanataka kuchukua tena ubingwa.
Na hiyo cabinet ipo.
Ipo.
Kwa maana hiyo bingwa tayari.
Si nikaiona juzi pale uwanjani? Imekaa mle.
Kashtuka.
Kwanza magari waliokuja nayo. Hakuna gari la milioni 100 unajua. Hao watendaji nao kuambia mimi.
Hao watendaji tu.
Kwanza wanaringa. Umeona bwana, kwanza wanaringa, kwanza wanajisikia. Na wanajua wanachofanya.
Na wana hela.
Bwana, si unanielewa eneo hilo?
Lakini nyinyi si mna magari, mna mnatangaza.
Sasa, ngoja sasa. Sasa angalia cabinet hiyo. Naipeleka sasa upande wetu.
Bwana, ehe.
Si umeelewa?
Ndio.
Naipeleka upande wetu.
Kwa upande wetu.
Kwa sababu wale mabwana kuambia tu bwana, tupe bwana mchezaji anatakiwa labda milioni 50. Mtu mmoja tu anajitolea pale.
Anatoa hela. Kwenu
Kwa sababu ukimfuata Tarimba 50 anatoa.
Anatoa.
Ukifuata Ngai anatoa.
Mavunde anatoa.
Mavunde anatoa.
Kwenu
Ukimakamu anatoa. Si umeelewa? Nani yule anatoa, mwenyekiti anatoa. Bado yule fogo wa juu pale mwisho.
Pale juu ndo akaongelea.
Sasa yule bwana yule ana tabia moja ya sifa. Yeye hana maneno mengi.
Haongei sana.
Mike akipelekewa tu hivi anaangalia watu wako wapi, anaangalia anasema Yanga bingwa huyo anaondoka.
Yanga. Inawauma.
Tena kwa dharau kubwa. Safari umeona alivyohojiwa?
Irudie. Anasema
Umeona safari alivyohojiwa? Safari alivyohojiwa kwa alivyosema kwa dharau?
Alisemaje?
Kaitoa mic pale watu wanahangaika. Basi kacheka kwa dharau pale, akaulizwa Yanga vipi? Yanga?
Yanga vipi?
Si unaelewa?
Kwa upande wenu sasa.
Sisi kuna sehemu tunakwama.
Kwamba nyie hamna watu ambao wanaweza kutoa milioni 50 kaka.
Bado unanielewa. Dunia leo haitaki kusema eti huyu mtu wa mpira. Dunia hiyo haitaki sasa hivi. Yaani dunia leo inakukataa. Ukisema mimi mtu wa mpira, dunia haitaki. Dunia sasa hivi inataka una pesa ili uendeshe mpira.
Mosi ana hela, tajiri kijana
Bwana, unanielewa bwana, wewe unanielewa. Dunia sasa hivi inataka inasemaje? Una pesa ili uendeshe mpira. Dunia leo haitaki kusema mimi nilikuwa mtu wa mpira. Haitaki. Inagoma kabisa. Haitaki kabisa. Eti nilikuwa, kwa sababu unaweza kuwa na mipango, lakini mipango bila hela bado haijawa mipango Sio, unaelewa mpaka hapo?
kabisa. Nakuelewa mchungaji.
Kwa hiyo sisi tulichokosa hii miaka mitano, tulikosa watu wa aina hiyo, watendaji wa design hiyo.
Sasa
Sasa tunakoelekea sasa tunaenda katika msimu mwingine. Tukianza kupambana tena, yani tukajipamba sisi.
Kwamba nyinyi
Nyie, sisi tunajipamba sisi na nini? Yanajirudia haya. Na wako kimya wale mabwana.
Kimya.
Wale mabwana utawakuta muda wa kukabidhiwa kombe, utakuta muda wa finali, utakuta muda wa mwisho. Hivi una imani kwamba mwaka huu Simba ndio timu bora sana ilistahili kuchukua ubingwa? Makombe yote.
Msimu.
Hey, Simba ndio bora kabisa kwa kila kitu. Lakini tunazidiwa wapi nachokwambia? Ndio eneo hilo.
Nyie watu wa mpira.
Sisi watu wa mpira, sisi tuna uzoefu. Dunia haitaki hayo mambo.
Nyie mmecheza robo finali nyingi.
Hii inataka sasa hivi, je, una kifuba? Mwaga kifuba kipo.
Lakini tajiri si mnaye?
Bwana, mimi mambo ya tajiri achana nayo. Mimi nakuelezea jinsi hali ilivyo.
Tajiri Mkijitikisa
Mimi nakuelezea. Nasema hivi, mimi nazungumza hali halisi jinsi. Hii ni hali halisi hiyo. Hiyo ni hali halisi.
Kumbe maana yake hali si shwari kwenye mambo ya fedha.
Mimi sijasema huko kwamba hali si shwari. Mimi nimekuelezea hao ambao wamechukua ubingwa mara nne.
Mara tano.
Kwa sababu hii wanaenda kuvunja rekodi.
Hii ya tano Hamjawahi kuchukua.
Wanaenda kuvunja nini? Rekodi mara tano mfululizo wanaenda kuvunja rekodi hao wale jamaa. Na wakustahili kuvunja rekodi. Ile watastahili kutokana na ile kamati. Ile nikwambia ile kamati utanielewa.
Ile kamati hatari.
Wale watu waliozunguka tu kwanza wale wenyewe wanatuogopesha sisi. Sasa tunakoelekea huko ili haya mambo yasijirudie. Kwa sababu kuna watu kwenye comment hapo wanaanza kusema vibaya. Kwa sababu wao, nilikwambia kuna watu wa mpira kwa aina hizi tatu. Kuna mfia timu, kuna mtu wa mpira, alafu kuna oya oya.
Oh,
Sasa kuna wengine hapo wana comment hapo watu wa oya oya.
Oya oya.
Sasa nataka mtu wa mpira. Huyu mtu wa mpira ndio nataka niongee naye. Sisi tunahitaji mabadiliko sana kwenye chaguzi zinazokuja au msimu unaokuja tunahitaji. Kwa sababu ukiangalia kamati hii bado ipo ya upande huu wa pili, tutaidhibiti vipi?
Hoja nielewa hiyo eneo.
Nimekuelewa.
Tupate watu wa kuweza kuwadhibiti kamati. Watu ambao wako strong, watu ambao wako hasa, ambao wanaweza kupambana nao mabwana. Safari tumepambana nao. Sielewa? Safari tumepambana nao, yaani mguu wao mguu wetu, mguu wao mguu wetu. Lakini mwisho wa siku wao wamekuja wameshinda. Na timu yao ya kuungaunga. Sababu Yanga safari hawana timu. Sielewa? Timu ya Yanga ya miaka mitatu Yanga ndio ilikuwa na timu ya miaka miwili. Yanga kamati zao. Yanga anashinda hiyo mechi.
Mechi ya mwisho lakini alipata matokeo.
Na hiyo hiyo.
JKT alipata, Yanga alipata matokeo mbele ya JKT.
Na bahati nzuri sasa mechi itachezwa siku hii na lisaili moja. Sisi tukiwa wapi? Tukiwa KMC na nani? Na KMC yenyewe. Ya, na yeye akiwa Meja Isamuhyo. Dakika 90 sasa. Itabidi kombe ndio yetu faster pale KMC, wekwe pale tushangilie pale KMC.
Mchungaji, pengine Azam unamudu sana kwa namna ambavyo umezungumza, lakini msimu huu amekutoa ni chai. Si ligi kuu, si muungano. CRDB finali unaona unaweza ukajipapatua kweli?
Ndio nilikuwa nazungumza hapa, labda kusikiza vizuri kwamba kuna wachezaji wameimprove sana wa Simba. Nimekutajia tena hapa. Kipindi kile walikuja dirisha dogo, bado kwa hawajashika kasi. Sasa hivi wana kasi ya ajabu. Simba sasa hivi wanaamua wafunge magoli ya design gani. Na ukimwangalia Steve Barker wa Simba, magoli yakishafika mawili, yakishafika mawili anakuwa hana muda tena kuongeza mengine. Kama juzi nasikia lawama, kwa nini mmefunga magoli manne? Mnafunga magoli mawili mna relax. Mechi inaisha, watu wanaendelea na shughuli zingine. Na ndio maana unakuta Simba katika magoli safari kwenye ligi kuu ana magoli machache kuliko Yanga Afrika. Umeelewa? Kwa sababu mwalimu anapenda kuwapumzisha wachezaji wa Simba baada ya kupata ushindi. Makocha wenye kasi kubwa kama Barker ndio wanaofanyaga vile. Mwingine anataka mpaka magoli 10. Lakini klasi ya leo ambayo mwalimu anayo wa Simba ndio hayo unayoyaona. Goli mbili, goli moja, watu wana relax, wengine wanatolewa, wanaingia wengine, maisha yanaendelea.
Ibenge ameukosa ubingwa wa muungano, ameukosa ubingwa wa ligi kuu NBC. Inawezekana sehemu ambayo anategemea kupata chochote kitu msimu huu ni CRDB. Utaweza kupambana naye?
Sio kwamba tutaweza kupambana naye. Ubora wa Simba ndio utakao mtoa kwenye nje ya ulingo. Ni ubora. Sasa hivi tunaelekea kwenye ubora. Timu yenye ubora ndio inaenda kuchukua makombe. Timu haina ubora inapoteza makombe. Ndio ilivyo.
Kwa sasa Azam si bora.
Eh? Hadi ubora kwa Yanga sio kwetu sisi. Sisi hiyo mechi ya finali tunaweza kumdhihirisha kwamba Simba ni bora safari hii. Na kuna kitu kimoja ambacho utabidi umtembee nacho waandishi wa habari safari hii. Simba hii mnavyoiona hivi, sio kwamba ubora ni wachezaji sana, na mbinu za mwalimu wa Simba Steve Barker ana mbinu kubwa mno. Na kuna wachezaji ambao wako katika mfumo kawatengeneza ndani ya Simba na sasa hivi Simba nayo wanacheza. Mfano kama Kibabage. Kibabage sasa hivi hatujui kwamba ni beki au ni winga. Kote kote unamkuta. Sio umesoma mpaka hapo. Pili, tunamshangaa Duchu. Duchu sasa hivi ni namba kutegemea ndani ya Simba. Alafu ni kijana. Anashambulia sasa hivi huwezi kujua ni beki au ni mshambuliaji. Na kuhesabia huyo. Chama sasa hivi anaamua afunge, atoe assist, afunge magoli ya maajabu. Ndio kitu ambacho kinafika ndani ya Simba. Tatu, Gomez lazima aingie kipindi cha pili. Na akiingia lazima atoke na goli lake. Ni Simba ambayo imejipapatua, ni Simba ambayo imejipata, ambayo haina wasiwasi wote kukutana na timu ya ligi kuu. Kwa hiyo mwaka huu bingwa inawezekana makombe yote akawa Simba mwaka huu. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana na Mungu aibariki Simba Sports Club.